Mheshimiwa Rais, ukae chini leo, tunakuombea Mungu ukae chini uangalie jinsi ya kuangalia watu wale wanashikwa na wanapotea. Sasa hizi mimi sijui kama nitaongea nikimaliza nikienda nikamatwe na nipotee na watoto wangu wataenda wapi? Mheshimiwa Rais, tumekuachia Mungu ndiye atadili na wewe. Hatutaandamana, hatutafanya nini.
Ni Mungu ndiye adili na yeye.
Lakini sasa si sosu na hiyo watu kukamatwa na kupotea, Mheshimiwa Rais, uangalie na ujue vile watafanywa.
Kwani kupembeleza kura kwa Mungu ndiye adili na yeye.
Kitu ya kwanza Rais, tunakushukuru kwa vile jana ulijaribu kuongea lakini hukuongea vizuri. Kitu ya kwanza, ile kitu Rais ungetuambia juu ya maneno ya Adani. Hapa Kenya tunasomesha watoto wengine ni mainjinia na wako sawa. Hawa watoto ndio wanafaa wasimamie kutengeneza kiwanja ya ndege. Hawa watoto ndio wanafaa kwa sababu ni mainjinia. Tunasomesha watoto wakuwe mainjinia. Unaenda kuleta muhindi kutoka nje, ushuru inalipwa, kila kitu iko hapa Kenya. Why then tunaenda kuleta mtu kutoka nje? That means Kenya hatuna mainjinia. Tuko na mainjinia wameshinda Wahindi. India ni nchi nyingine maskini sana, hata Mheshimiwa Rais ukiangalia. Wacha kwenda kutuletea mtu kutoka nje, hiyo ni mbaya. Secondly, Mheshimiwa Ruto, tunakupenda, ukabeba na wheelbarrow, ukafurahia.
Haya.
Kumbe ulikuwa unatuambia ukiweka Biblia chini tutalia, kumbe hii ndio tunalia mheshimiwa.
Hii ndio kulia.
Sasa ile kitu ningesema Rais, kama unaona unaweka mawaziri wenye kama ya CS ameshindwa kuando watoto wa university warudi shule, chukua jukumu wewe mwenyewe.
Hiyo ndio
Ita ule anaitwa jamaa huyu anaitwa nani huyu anaitwa nani huyu jamaa? Huyu jamaa aitwe, akisaiti yani Wesonga aitwe. Ita Wesonga State House. Si Wesonga kiria mchana uulize Wesonga mnataka aje? Na Wesonga akwambie tunataka, kwa sababu CS wameshindwa, wale watu wamekuzunguka wameshindwa na hao. We kama papa ya boma yetu, we ni papa yetu. Mbona usiite Wesonga watoto wa university wa jana waendelea kusoma? Umuite mkae chini openly kwa media. Ukuje uongee na Wesonga, mwambie bwana Wesonga, yes, pesa nitapata ni hii, nataka mrudi shule, ni ingine mnipe installment, niwe kwa payslip mtihani mtakuwa mkipata pesa. Hiyo Mheshimiwa Rais utaki kutaja. Ile kitu unatuambia uchumi umenawiri. Saa hizi mimi mwana boda boda kwangu niko na watoto sita, inaenda kwa nyumba na shilingi 100. Maisha imekuwa ngumu. Watu wa kubeba hakuna, watu wanaenda route 11. Mheshimiwa Rais, tutafanya aje? Tunasema wewe ni baba yetu. Hata kama ni baba yetu akienda kutafuta, si anakujanga na mkate jioni na yale tunafurahia. Sasa wewe unakuja mkono tupu. Sasa tutafanya aje yani Mheshimiwa Rais? Ile watu kinasuti hao wanakuzunguka, hao watu wachana na hawa, kwa sababu wale ni watu wanakupeleka mahali penye stahili.
Wote wakora.
Kuta wazee, kuta wale wazee wa zamani, kama mmoja alikuwa na tafuta wazee, wanamuadvise. Mwananchi akishiba pesa kwa mfuko utaongoza hata miaka 100.
Wote ni
Lakini sasa unaweza ongoza watu waje, watu wako na njaa, watu wengine wanashikwa na polisi, ukikuta usiku unauliza unatoka wapi? Uko na kitambulisho? Uko na ngapi? Yani uko na ngapi? Sasa unauliza uko na ngapi?
hao wote ni wako na njaa pia.
Kwani walikuwa wameenda, nilikuwa nimeenda kutafuta pesa wapi?
Mapolisi wako na njaa.
Hiyo mheshimiwa, hatutakubali.
Njaa inasumbua.
Polisi ndio kwanza wamekuwa adui mkubwa kwa wananchi. Wananchi hawana pesa kwa mfuko.
Ndio polisi wakora.
Tena unakuta bosi anakuambia uko na ngapi kwa mfuko? Unashindwa sasa niko nayo kwa mfuko na mimi mwenyewe watoto wangu jana wanaenda kulala njaa. Ile 100 ulikuwa nayo, polisi anakuweka pengu na anakupeleka ndani.
Mlaniwe, mlaniwe ndokuwe.
Sasa tunauliza Mheshimiwa Rais, wewe ni papa yetu, wewe ndio kimbilio letu. Kitu ya kwanza tunaomba uombe Mwenyezi Mungu sana, ile kipawa ulikuwa nayo ianze kurudi kwako.
Baba gani mtu mwenye hana huruma? Baba gani?
Kama ulienda wrong side, Mheshimiwa Rais, jaribu kurudi kwa barabara, hata reli, hata gari ya moshi inatokana kwa lane na inarudishwa. Sio rudi Mheshimiwa Rais, uangalie watu wako wa Kenya. Jinsi gani wataishi, watoto watasoma aje? Na ile kitu Mheshimiwa Rais ungegusa education na hospitali ungegusa. Hiyo kitu ungewacha ikaa hivyo, ungesema wale watu wako ndani pale, wale wa NHIF wezi uwaondoe, uweke watu wasafi. NHIF tuongezee kama ni 400, tutoe 400 400 kwa kila mtu, ingekuwa ni kitu ya maana Mheshimiwa Rais. Lakini sasa hii SHA si su sasa hii itatupeleka mpaka wapi? Ukienda hospitali unaambiwa ulipe shilingi 5,000. Sasa Mheshimiwa Rais, kweli ukienda nje hiyo sema my government of Kenya, my government. Government ni watu uko nao. Hao watu bila watu utakuwa na government. Mheshimiwa Rais, tunaomba mahali penye uko saizi ukitulia, seek advice kutoka kwa hii watu. Angalia kama ni CS afanyi kazi yake vizuri, jaribu kumuondoa, enda mahali pengine, tafuta mtu mwenye anafaa hapo. Hiyo itakuwa ni vizuri. Opiyo Wandayi asubuhi anasema Adani ni mzuri. Jioni unasema Adani ni mbaya. Immediate effect atoke. Sasa which is which? Tutafuata nani, Mheshimiwa Rais? Kwa sababu inaonekana wewe mwenyewe unaenda pande nyingine. Hao ma-CS wako wanaenda pande nyingine. Tutafanya aje, Mheshimiwa Rais? Wewe ndio kimbilio yetu. Na kusema kweli tulikuchagua asubuhi na mchana tukiimba ni maombi si uchawi. Sasa imekuwa, Mheshimiwa Rais, sasa tumekuwa ndani ya matope. Hatunalala njaa. Pesa hakuna. Watu wamefunga maduka, watoto wako nje, wengine wanafanya. Sasa Mheshimiwa Rais, kusema kweli, mahali penye uko hata ukisikiza vizuri na uangalie mpaka uhusiano usike mdomo uulize hawa ni watu wale walinichagua ama ni wengine. Yaani mpaka uangalie uone, useme mwananchi pesa kwa mfuko. Unajua mwananchi akikuwa na pesa kwa mfuko ni rahisi sana alipie mtoto yake school fees. Sasa mtoto analala njaa hapo, watoto wanauliza, ukikutana na polisi usiku ndio hao, unatoka wapi? Uko na ngapi ndani ya mfuko? Sasa hiyo Mheshimiwa Rais tutafanya aje? Hatutatembea usiku, hatutabeba. Sasa hii hata watu wa kubeba, Mheshimiwa Rais, hakuna. Watu wanaenda route 11, wacha nikwambie route 11 ni ile kuenda miguu, kwa sababu mtu ana kitu kwa mfuko na haezi enda mahali popote. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, angalia hii SHA si issue, uiondoe, uweke ile kitu inaitwa NHIF vile ilikuwa. Ingine shule isiguswe. Watoto wetu wamesoma. Angalia wale watu wanafaa kukua kazi ya engineer, waweke hapo. Yani Mheshimiwa Rais, tunasomeza watoto wasiende kufanya kazi nchi za nje, wafanye Kenya. Iko maparastato, mzee anafanya mpaka saizi ni mzee, ako na mtoto yake anafanya kazi huko, mama anafanya kazi huko, na watoto hapa nje wako na makaratasi. Mheshimiwa Rais, angalia parastatos, hao vijana wako pale hawana kazi, waingize hata kama ni kwa kanjo, yaani kwa county government, wakae wafanye kazi. Hii maneno ya kuandamana haitakuwa. Hii maneno ya kufanya nini, ukienda power watu wamejaa ni wazee. Ukienda kila mahali watu wamejaa ni wazee. Mzee amezeeka hata hawezi kukuhudumia, hajui hata laptop hawezi fanya chochote. Mheshimiwa, nakuomba mahali penye huko jaribu vile utatusaidia nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya ni tajiri, corruption ndio iko juu. Hii ni mtu yetu, hii ni mtu yangu, hii ni mtu yangu. Sasa itakuwaje Mheshimiwa Rais? Mahali penye huko Mheshimiwa Rais, kwa sababu ulikubali kubeba msalaba kama Yesu. Wewe msalaba ya wananchi wa Kenya. Na mmoja alikuwa anasema uongozi si kazi rahisi. Sasa wewe kaa chini uangalie vile utatuongoza nchi ya Kenya. Tukiwe na pesa kwa mfuko. Tunahangaika kuanzia asubuhi mpaka jioni. Watu wale wanasikia vizuri, wabunge na maseneta na ma-CS ndio wanasikia vizuri. Kwani wao ndio walipiga kura peke yao peke yao? Hata sisi tulipiga kura, Mheshimiwa Rais. Tuangalie ulisema mama mboga, mwana boda boda, sasa tutafanya aje Mheshimiwa? Ni utuangalie, uangalie maslahi yetu na ujue ya kwamba wewe ndio papa ya wananchi wa Kenya. Hatuna papa mwingine. Hatuwezi enda kwa Museveni, hatuwezi kuenda kwa Biden ndiye ameingia. Tuko Kenya na Kenya ni yetu, na lazima utuangalie kwa njia inayofaa. Lakini sasa si hiyo, Mheshimiwa Rais, utoe watu warudi kwa NHIF, kama ni 500 500 iendelee kutolewa vile ilikuwa na itakuwa kitu ya maana. Mheshimiwa Rais, nakuomba tunaenda kumaliza mwaka. Uangalie nchi yetu ya Kenya. Nikienda kumalizia ninakuomba watu wale wanashikwa na wanapelekwa ndani na hawapatikani. Mheshimiwa, ujaribu juu chini. Kama unaona hawa kwanza Kindiki aende kwanza kanisa, aombe Mungu, adubu ndiye achue kutoa speech mahali popote, kwa sababu anaenda anatoa speech mpaka anapotea kwa msituni. Sasa aende aombe kwanza na aombewe na awekelewe mikono ndio muweze kuandamana, kwa sababu saa hii Kindiki akiongea kitu unaona anaongea anaingia msituni. Sasa unashindwa, kwani vice president anaongea vitu kama hizi? Kwa hivyo ujue wale watu wenye unaweka kuwa kama ni CS, ujue ni mtu wako kama Matiang'i. Weka mtu kama Matiang'i, akikwambia hapa inaenda hivi sawa, akikwambia hii ni mbaya kubali. Lakini watu wengine wanaweka kama yale kama Kindiki, atupee kwanza hesabu ya watu wale watoto walikuwa wamepotea, hakuna walienda wapi. Na tunasema government yetu. Sasa government yetu itakuwa na watu vijana hatuna. Mheshimiwa Rais, ukae chini. Leo tunakuombea Mungu. Ukae chini uangalie jinsi ya kuangalia watu wale wanashikwa na wanapotea. Sasa hizi mimi sijui kama nitaongea nikimaliza nikienda nikamatwe na nipotee na watoto wangu wataenda wapi? Mheshimiwa Rais, tumekuachia Mungu ndiye atadili na wewe. Hatutaandamana, hatutafanya nini.
Ni Mungu ndiye adili na yeye.
Lakini sasa si sosu na hiyo watu kukamatwa na kupotea, Mheshimiwa Rais, uangalie na ujue vile watafanywa.
Kwani kupembeleza kura kwa Mungu ndiye adili na yeye.
Asanteni sana.